Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Si umeelewa? Na umekuja ukijua kabisa mimi naweza kuongea na Mkojani. Sasa mpaka uende kweli kwa mjomba wake. Eh? Haya maneno madogo madogo mkapeka kwenye familia, unamtengenezea chuki mumeo. Familia inamchukia. Mimi na uwezo wa kuongea na Mkojani. Shemeji, hebu nipe hiyo nguo ya ndani kwanza. Mimi niwe nayo, alafu mimi nataka nije niongee na Mkojani ili aniambie ukweli. Na wewe ufute machozi sasa. Wewe nipe.
Shemeji,
Nalimaliza mimi shemeji. Hilo nalimaliza mimi Mkojani na mudu. Nipe. Hey.
mbona nisaidie shemeji.
Na hata akija usimuoneshe chochote mpaka mimi nitapoongea naye. Sawa shemeji. Ah, basi usilie shemeji sasa jamani.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we. Ugaigai.
Oh, anaweza kasahau vijihera huko. Vizuri kabisa. Aha. Mwanaume baili huyu. Sawa tamia.
Naona umefurahi mtu wa Kitanga. Haya, kulikoni? Kipi kinachokufurahisha wewe?
Yaani mume wangu na mambo ya ajabu wewe. Yaani unanipenda hadi watembea na nguo yangu ya ndani.
Nguo yako ya ndani?
Yaani mume wangu umezidi. Yaani umeona ukiondoka peke yako ufurahi. Umeona uondoke na nguo yangu kwenye mfuko wa suruali yako. Mwanaume una visa.
Yaani nguo umekuta kwenye hii suruali yangu nyeusi ndio?
Ndio.
Ni nguo yako ya ndani?
Ndio nguo yangu.
Una uhakika?
Yaani ina maana uijui au?
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we. Ugaigai. Yeah. Ugaigai.
Sawa. Sawa. Shemeji, nisikilize mimi. Kila kitu nilichokuambia kwamba kimeenda vile vile, wale watu wanatusaliti sisi. Umesikia? Moyo wangu umejaa na simanzi sana. Mke wangu ndo kwanza mpya. Nimemtoa kijijini, nimemleta hapa kwa ajili ya lengo moja tu ya kujenga maisha. Leo hii mimi kweli rafiki yangu mpendwa Mkojani ananisaliti mimi. Sijui umenielewa shemeji yangu. Kila kitu nimefanya uchunguzi, nimegundua kweli Mkojani na mke wangu wanatusaliti. Wanatusaliti. Kwa nini utakuelewa? Labda nini labda kusababisha wewe usielewe kitu gani?
Kiukweli shemeji, kila mtu kaumia kwa namna yake.
Sawa, naelewa. Sasa ili tuyapoze haya machungu kwamba ni mimi na wewe na sisi turudishie kama walivyofanya wao.
Kiukweli shemeji, kila mtu kaumia kwa namna yake, lakini mimi kumsaliti mume wangu siwezi. Na hivi tulivyokaa hapa barabarani, watu wakituona inakuwa sio vizuri shemeji.
Shemeji, yeye mbona amekusaliti? Hata mimi nilikuwa sihitaji kumsaliti mke wangu. Umesikia? Nilikuwa sihitaji kumsaliti mke wangu, lakini mbona amenisaliti?
Kikubwa kipi ambacho wewe unakiogopa? Kwa sababu mimi nimekwisha andaa mazingira yote. Msikia masuala ya gesti niachie mimi, nimekwisha kuongea nao na chumba nilichokipata kizuri tu. Tunakwenda hakuna hata mtu mmoja atakayetuona. Tuende na sisi tukapoze machungu yetu.
Hapana. Mimi huko ulikofika ni mbali, siwezi kwenda gesti hapa.
Wewe mwenzangu umefurahi wanavyotufanyia sisi. Mke wangu ananisaliti. Mume wako amekusaliti pia.
Mimi nimeumia lakini siwezi kulipiza kisasi shemeji. Hilo ulofanya ni kubwa.
Sasa ninachokitaka ndio hicho kwamba kila mtu asiishi kwa raha. Nataka maumivu ambayo tumeyapata sisi na wao wayapate. Ni chumu kwanza, tuanzie hapa hapa. Hakuna chumu mara moja.
Bili shemeji, watu watatuona.
Chumu babu anaona nani chumu? Sawa, taratibu njoo sasa. Sikia.
Sasa mpaka unishike, si utangulie, mimi nakuja.
Haya, njoo.
Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Ukiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. Ugaigai, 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 ugaigai. Ugaigai, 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 ugaigai.
Bwana ndugu yangu vipi baba?
Eh?
Unaenda hai hai, yani kama unaenda kuzima moto vipi?
Ah, narudi nyumbani mimi. Nimezurura, nimehangaika we. Nikasema ngoja nirudi nyumbani saa hizi nikajipumzisha kwenye kijifeni niweze kupata usingizi. Na wewe vipi kwanza, kwa sababu uliniambia unaenda kutafuta kazi kiwandani. Lakini nakuona unarudi kabla hata ya muda wa kiwanda kufungwa.
Kiukweli upatikanaji wa kazi sasa hivi ushakuwa mgumu. Huwezi amini, nimepita kwenye kiwanda cha sabuni, wameniambia wewe ukapata kazi hapa. Nimepita kwenye kiwanda cha ngano pamoja na cha chakula, wameniambia wewe huwezi ukapata kazi kwa sababu mfupi, huwezi kubeba viroba, huwezi kubeba kitu cha aina yote wala kidoo cha ngano. Nikamwambia jamani, naombeni kazi, mimi ni kijana wa watu, natakiwa nipate kazi ili nihudumie familia yangu, nisaidieni ndugu zangu. Nikamwambia wewe kimo chako, akaweka kuna mita fulani hivi, siku ya mita, nikapima pale, sikufikia hiyo mita.
Okay. Yaani hao wako sawa, umeelewa? Kwa sababu kwanza ulivovaa we Mambwende. Kwa haraka haraka kwa watu ambao wanafanya kazi viwandani kwa wana elimu zao, wanajua wewe muuza kahawa.
Yeah.
Alafu ukiachana hivyo, kiwanda cha sabuni kukugea wewe kazi pale, wanajua matumizi yako ya sabuni, ushaelewa? Unaweza ukatumia sabuni vibaya alafu mwisho wa siku zikaisha vibaya vibaya kiwandani. Kwa hiyo ndo maana wamekustopisha kazi hauna.
Ndio.
Yaani kwamba hawezi kukugea kazi wewe. Kiufupi mimi nasema kwamba alhamdulillah, ili mradi tukae ndani pale kuchangamke, kudamshi. Kwa sababu ukikaa kazini mimi nitakuwa niko peke yangu.
Bwana, ulivyoniambia hapo kutapooza, humo ndani sasa hivi kuna changamka. Kwa niliyoyaona mimi kwa macho yangu binafsi, mimi macho yangu mawili, I see that. So kutachangamka kwa sababu ya kitu kimoja tu, binadamu hawana wema.
Umeona nini?
Unakumbuka kile kikao tulichokaa pale, mimi wewe na kaka Mkojani, kwamba kuna ndugu yetu tukamchukua kutoka Pangani huko. Yule bwana tumemchukua hapa kwa nderemo na visijo. Anakuja hapa kuna vitu amefanya sivyo, havifai kabisa kibinadamu. Mimi kama mimi, fadhila niloipata kwa baba mwenye nyumba, natakiwa binafsi nimwambie baba mwenye nyumba kwamba kuna mtu anakusaliti, anakuchiti, anakuendea sivyo ndivyo.
Ah, sasa Mambwende hayo mambo ya kike, ushaelewa? Unapozunguka zunguka alafu unanifumba fumba unakuwa haya mambo ya kike. Hayo mambo hayo yanataka afanye demu hayo. Ushaelewa? Wewe mtoto wa kiume zungumza basi. Nini ambacho wewe umekiona?
Usiwe mkali, you have to be quiet.
Mambwende, hebu bwana funguka bwana. Muda wote unakwenda huku unakwenda huku, unashinda kuongea kitu ambacho mimi nikuelewe basi.
Sasa iko hivi. Yule bwana Samofi nimemuona na mkewe Mkojani wakiwa wanaingia gesi.
Mama yangu we. Haji! Katiye ya katiye ya katiye ya katiye ya. We mwana we. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe usitake kuingilia mambo mapumbavu bwana. Usitake kuanzisha mada ambayo sio ya ukweli hapa. Ushaelewa vizuri?
Hapana.
Una uhakika nayo Mambwende?
Baba mwenye nyumba akafanya fadhila kubwa sana mwezi Ramadhani. Kanistiri, kanieka pale, mimi silipi kodi pale. Kanieka pale, mimi wakati mwingine ananipa chakula, bwana chakula Mambwende, chukua chakula ule. Sasa kwa nini mimi ninaoliona baya linamfanyiwa baba mwenye nyumba nisimwambie kwamba mwenye nyumba kuna kitu nafanyiwa cha ajabu?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ziba domo lako.
Usimwambie Mambwende, tulia mpi mpi mpi. Ukija kulopoka we mbwa, haki ya Mungu tutahamishwa pale. Kwa sababu mimi Mkojani namjua. Ukimpelekea taarifa bana, we mkeo katoka na Samofi kwenda na gesi. Ha, we kutawaka moto.
Nimeufungua mdomo kwa sababu ya kitu kimoja, mimi inaniuma. Wewe chumvi wewe ikumi, wewe upati haya. Wewe uumie. Babu ni nyumba leo katustiri mangapi? Kwa hiyo tunatakiwa tumwambie ukweli.
Lakini kama kweli unajua ukiangalia sana kiundani katusaidia vitu vingi tunakaa bure. Lazima tuutue upande wake. Sasa sawa.
Mm.
Tunaweza tukawa upande wake, lakini sasa tusiende kumwambia Mkojani direct.
Ndio.
Mkojani tunamfahamu ni mweu.
Ndio.
Ushaelewa vizuri? Pale kuna mjomba wake amekuja kidogo, yule anaonekana ni mtu mzima mwenye hekima zake. Pengine labda tukampe taarifa yule, yeye yule sasa amfikishie Mkojani kwa utaratibu.
Mimi nimekuelewa. Give him a 5.
Yeah, five men, you not like those is building sometimes is to go home. Let's go.
Okay, hi. We. Nani hivyo?
Au basi wewe acha tu, acha tu.
Tumwambie mimi.
Kwani kuna nini? Kuna nini?
Faza, tukwambie kitu.
Kitu gani? Nakusema unasemaje?
Ni kwamba
Yaani nimesikia nani Faza? Sisi kuna kitu tumekiona.
Kitu gani? Kitu gani? Mmeona nini?
Sio iko cha kwako, yani kitu ambacho tumekiona sisi kiukweli kabisa kwa macho yetu mawili. Mimi na rafiki yangu kipenzi, umeelewa? Wakati tunatembea tembea tunafika gesti fulani hivi tukamkuta mkewe Mkojani pamoja na Samofi.
Hebu ngoja, hebu mliomba geki?
Sio.
Mnasema nini?
Samofi yule anaeka chumba kile pale, anaingia naye gesti mkewe Mkojani.
Yaani huwezi amini, imetuuma kweli kweli.
We
Mimi na ndugu yangu akasema hapana, ili jambo la kumwambia mjomba wake ili mjomba wake ampokee.
na mke wa mjomba wangu.
Umo umo.
Mmeona kwa macho yenu?
Wala.
Yeah. Kabisa kabisa.
Nimeona pale wanatoka kone mwembe wanaingia gesti. Huwezi amini, roho iliniuma sana. Mpaka nikamwambia ndugu yangu, wale mabwana, yule si mke wa rafiki yake, kwa nini aoni haya, aoni aibu?
Yaani ukizingatia ni rafiki yake amemtoa Tanga wakati anavua, alafu mwisho wa siku anakuja kuja kutembea na mkewe. Jamani wanaume sisi.
Kweli. Labda nikwambie kitu kimoja, na kama huamini utawaona wanarudi wakiwa hawa.
Mjomba, shikamoo.
Maraba.
Wazee vipi, mbona mnaleta leta unafiki kwa mjomba? Na kuwaje? Yani mnawasema sema watu hawapo, mnaongea ongea tu.
Wewe unaingilia mada unaijua. Unajua tumeanzia wapi sisi na mjomba tunazungumza nini sisi hapa?
Labda naye kaona. Mwacheni naye ongee.
Umeona?
Huenda naye kaona.
Kweli.
Hili swala zito hili.
Kweli.
Yeah.
Sawa, kama umeona haya zungumza.
Kuwaona akina nani sasa?
Wewe umesema umeaona. Haya, zungumza, mjomba kakupa ruksa, zungumza.
Yani mimi issue, mimi sio kana kwamba labda yani kwenye mazungumzo haya mimi nimemheshimu tu mjomba kwamba kawaona kawaona. Kwani kuna tatizo gani? Na ndio maana nimeuliza.
Huyu si mnafiki, hata tumpelekee kiunafiki unafiki hivyo.
Umo.
Bwana, kiufupi hapa kuna habari njema imekuja. Ushaelewa vizuri? Tumemuona sisi Samofi anaingia na Hanifa, yani mkewe Mkojani, gesti kulala zao.
Oya. Wazee mnapoelekea mnaelekea pabaya ujue. Masuala ya mke na mume achana nayo. Mapenzi yanaoma wazee. Na hivi mmefikisha kwa mjomba huyu, mjomba wake Mkojani, mnaleta leta mambo ya ajabu ajabu, mwisho wa siku mnavunja ndoa za watu. Mjomba, mimi hawa madogo mimi nawajua itikeli zao. Nawajua very well. Mke wangu kaondoka kwa sababu ya maneno ya watu hapo. Hilo mnalijua.
Mambwende, Mambwende.
Naam.
Una uhakika na ulosema?
100% father. Sure.
Kama kweli unasema kweli, umakuta gesi, twende.
Sure.
Nilivalie njuga ili swala, twende.
Sure, I'm telling you.
Hebu twendeni.
Let's go.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo Ugaigai fulu mubashalala, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide, makopa garasa. Anichuna nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh, oh, oh.
Hai, haiwezekani. Mke wa mjomba wangu.
Ugaigai.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fundo mubashalala, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide, makopa garasa. Anichuna nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.